Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima Mungu akutambue kama mtendaji. Sikiliza, wanaoomba kwa ajili ya kazi ya Mungu usiku na mchana watasikia Mungu akisema nao kuhusu kazi ya Mungu inayoendelea. Wanaoomba kwa ajili ya familia zao watamsikia Mungu akisema nao kuhusu familia zao.
Amina.
Wanaoomba kwa ajili ya huduma zao walizonazo, walizopewa na Mungu, watamsikia Mungu akisema nao kwa ajili ya huduma zao.
Amen.
Wale ambao wanajitoa kwa ajili ya kuhakikisha nyumba ya Bwana inakaa vizuri, mapambo, yani kila kitu, wewe unajua ni kila kitu nataka, kila ikifika muda, yani mimi ndio nahakikisha Mungu atakuwa anakupa ufunuo kila siku jinsi gani nyumba ya Bwana itaendelea kuwa bora. Mungu hawezi kusema na mtu bure, hawezi aseme naye, anasema naye nini? Atasema naye kwenye ukakimi. Naongea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwimbaji, hauna muda wa kuiombea huduma yako, huna muda wa kuombea kipawa chako, huna muda wa kuombea nafasi yako. Mungu atasema na wewe kwa namna gani? Unategemea kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana watu wanakataga tamaa kwa sababu Mungu hasemi nao. Mungu kama anasema na wewe, huwezi kukata tamaa. Sababu lile analosema na wewe ndio linakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile analosema na wewe ndio linafanya nini?
Natia moyo.
Kuendelea kufanya unachofanya. Nazungumza na kanisa nikiamini kabisa Mungu anataka watu wapone ili wasimame katika nafasi zao zitakazofanya wajulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nimesema kujulikana na Mungu sio tu jina lako kuandikwa kwenye kitabu cha uzima, bali kujulikana na Mungu ni kwa jinsi ya kazi unapotumikia kusudi lake, ndio utajulikana. Hasa kama jina lako limeandikwa tu kwenye kitabu cha uzima, huna unachofanya, hata taji yako utapataje? Wewe unafikiri taji yako inazidi kufifia kule, takuwa nyeusi, yaani utakuwa sijui wewe mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Moto ulionao lazima uchochee. Kile unachokifanya lazima ukiboreshe. Tunahitaji kumsikia Mungu akisema na sisi kwa namna ya ajabu, na hatutamsikia Mungu akisema kwa sababu ya vile tunavyofikiri tu. Tutamsikia Mungu akisema kwa sababu ya vile tunavyojitoa. Kweli tunaomba mabadiliko, na Mungu anaweza kusema na sisi jinsi gani tutapokea mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ngoja niongee mambo mengine ambayo yatatufanya tuelewe vizuri. Kama hatuna muda kama kanisa wa kuomba kwa ajili ya taifa, hakuna siku Mungu atakuja kusema na kanisa kuhusu taifa. Yaani usahau. Kwa sababu ukiwa unaomba unaweka connection ya kimbingu. Mbingu zinataka nini kitendeke kwenye taifa. Kama huna muda wa kuomba kwa ajili ya maisha yako mwenyewe, usije ukategemea Mungu atakuja kusema na wewe kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haipo. Yaani lazima uwe kwenye laini. Ukitoka kwenye laini hamna kingine, hamna majibu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yana vita, huna muda wa kuomba. Mungu atasema vipi na wewe kukupa mbinu za kushinda hiyo vita? Lazima uwe kwenye maombi, uombe kwa ajili ya vita iliyoko mbele yako. Bwana atasema na wewe na utamsikia, kwa sababu unaomba kuhusiana na vita iliyoko mbele yako. Unamwambia Bwana, akili yako imekwisha fika, imekoma, uwezo wako umeishia hapo, na unamwambia Mungu, sina mwingine ninayemtumainia ila ni wewe peke yako. Ninakuhusisha vita hii nikiamini wewe ndiwe utakayenishindia. Mungu anaingilia kati. Kama ni kukuvusha, yeye ataamua kuvusha kwa namna gani, lakini pia anaweza kusema na wewe jinsi gani upate kuondokana au upate kuishinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kwenye majaribu unaweza kuwa ni mtu unayelalamika na kunung'unika, lakini huna muda wa kumsikiliza Mungu. Kama tutakuwa na muda wa kumsikiliza Mungu, inawezekana tutaua roho ya manung'uniko kwenye maisha yetu ya ushirika na Mungu. Halo?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tutakuwa na muda wa kumuhusisha Mungu mambo yetu magumu, changamoto, shida, matatizo na kila jambo kwenye maisha yetu, tutamsikia Mungu akisema nasi kwa kila jambo kwenye maisha. Hatutaona roho ya kukata tamaa kwenye maisha yetu. Tutakuwa tukisikia tu chemichemi ya uzima yenye manukato ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tu kwamba sisi ni washindi.